Wananiita Official Rose D na tayari on the microphone niko katika kukuhabarisha na zile habari zote ambazo zimeweza kumake headline kuna mitandao ya kijamii. Bana, masuala mazima ya uhusu ya ulimwengu wa burudani unajipatia na kufahamu kupitia chaneli ya Biomedia. So kama hujaanza kutufuatilia, karibu sana mwanafamilia, gusa alama kengele ili uweze kuhabarika kwa habari mbalimbali. Leo gumzo tunaangazia habari ambako Hamisa Mobetto ametoa kauli ambayo inazua gumzo mitandaoni kuhusu mume wake Aziz Ki, lakini pia hatima ya ndoa yao. Mambo yamekaaje? Hatima iko vipi? Usiondoke kwenye simu ya kwako mpaka tamati, tuangazie story ambako mwigizaji lakini pia mwanamitindo mfanyabiashara kutoka Tanzania, mwanadada Hamisa Mobetto kwa mara nyingine tena ameibua mijadala mikubwa sana mitandaoni. Sasa hii imekuwaje? Ni kauli yake ambayo imesambaa kwa kasi na kwa muda mfupi sana na kuzua gumzo kubwa mitandaoni miongoni mwa mashabiki zake lakini pia wafuasi wake. Unajua nini? Kauli hiyo ilikuwa ikisomeka hivi: shemeji yenu muongo anasema hajaona kama mimi hapa Bongo. Inapokelewa kauli hii kwa hisia mseto, huku wengi wakijaribu kuifafanua kwa namna ya tofauti. Hamisa Mobetto ambaye muda mrefu amekuwa na jina kubwa sana katika tasnia ya burudani nchini lakini pia nje ya mipaka ya nchi yetu, amejijengea heshima lakini pia amejijengea wafuasi wengi sana kutokana na uwezo wake wa kipekee katika fani ya uigizaji, mitindo, lakini hata muziki ambao amejaribu jaribu pia kufanya. Lakini pia mbali na vipaji vyake ambavyo amekuwa navyo, mara nyingi pia amekuwa akivuta hisia za umma kupitia maisha yake binafsi, hasa mahusiano, lakini pia misimamo yake ya kijamii. Na katika ufafanuzi wa Hamisa Mobetto alieleza kuwa maneno hayo hayakuwa na maana ya kumdhalilisha mtu, bali yalikuwa ni namna tu ya kujiamini na kujitambua kama mwanamke mwenye thamani kubwa. Lakini pia aliendelea kusisitiza kuwa jamii inapaswa kujifunza kuthamini uwezo wa mtu binafsi, lakini pia kujitunza bila kujali maneno ya watu wa nje, wao wanasema nini, wao wanaongea nini. And by the way, kauli hiyo imeonekana pia kuibua mijadala mikubwa ambako baadhi ya mashabiki walimsifu kwa ujasiri wake, lakini wengine walidai kwamba maneno hayo yanaweza kuchochea hisia zisizo nzuri. Ni kweli usiopingika kwamba Hamisa Mobetto ameendelea kuwa gumzo kutokana na mvuto wake mkubwa kwenye mitandao ya kijamii na ana mashabiki wengi pia ambao wanamfuatilia kila hatua yake, wapi anaelekea, kipi anafanya, jambo ambalo linampa nafasi ya kuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye jamii, hususan kwa vijana. Na kauli yake imekuwa fundisho kwa baadhi ya watu kuhusu kujitambua na kujithamini, hasa katika mazingira ambayo mara nyingi wanawake hukumbana na changamoto za kudharauliwa au kupuuzwa kabisa, si ndio? So kauli ya Hamisa Mobetto basi inampa mwanamke kujiamini zaidi. But on other side, wachambuzi wa masuala ya mitandao ya kijamii wanasema kuwa kauli za aina hii kama kauli ya Hamisa Mobetto ni sehemu ya mbinu za kujenga taswira na kuendelea kushikilia nafasi ya juu kwenye vichwa vya habari, yani uendelee kuzungumziwa is like a kiki yani. Na katika ulimwengu wa sasa pia wa kidigitali, msanii ambaye anayeweza kuzungumziwa mara kwa mara ndiye ambaye anabaki kuwa nafasi kubwa katika biashara na masuala mazima ya kijamii. Mashabiki wake wengi wametumia nafasi hii pia kumpongeza wakisema kuwa ni mfano bora wa mwanamke ambaye anainua hadhi yake na kuonyesha thamani yake hadharani bila kujali. Lakini pia wengine wamesema kuwa Hamisa ana kila sababu ya kujiamini bwana, kwa kuwa ameonyesha uwezo wa kujitegemea na kuweza kufanikisha mambo makubwa katika kazi zake na maisha yake binafsi. Mambo yake yanasonga sana. Kwa ujumla, kauli ya shemeji yenu muongo anasema hajaona kama mimi hapa Bongo, ambayo iliandikwa na mwanadada Hamisa Mobetto kupitia majukwaa yake ya kijamii, imeibua mjadala wa kijamii unaohusu thamani ya mwanamke, kujiamini na nafasi ya mitandao ya kijamii katika kujenga au kubadilisha mtazamo wa watu. Kikweli Hamisa Mobetto ameendelea kuthibitisha kuwa yeye si tu msanii bali pia ni kioo cha mijadala ya kijamii na mfano wa mwanamke ambaye anajitambua. Wewe una comment gani kuhusiana na kauli ambayo imeandikwa na bidada Hamisa Mobetto? Imekudhi? Imekufurahisha? Wewe umeipokeaje? Hebu drop maoni yako chini hapo, mimi nitaweza kuangazia next video. Hope umeweza kuenjoy. Tunaona namna ambavyo tamati ama hatima ya ndoa ya shemeji yetu Aziz Ki na bidada Hamisa Mobetto ni njema sana, kwani kila kukicha penzi linazidi kunoga, wanazidi kupendana. Drop comment ya kwako hapo kwa maoni binafsi, and then mimi nitaiangazia kwa next video. Uone wakati mwema mtazamaji. Call me Official Rose D.